Kazi yetu Mawengi TV ni kuhakikisha tunakutanisha na wadau wakubwa kuweza kuzungumza michezo na tumekuwa tukifanya hivyo. Nipo na mdau lakini pia mwanachama klabu ya Simba Mchungaji Issa ambaye tumekuwa naye bega kwa bega kuweza kuzungumzia taarifa za kimichezo zinazoendelea kuzungumzwa ndani ya Simba lakini pia na hata nje ya Simba. Mchungaji, habari ya sasa hivi?
Salama salama, Mungu ni mwema sana.
Usajili vipi, unaendelea endeleaje?
Mdogo mdogo tunaenda vizuri. Usajili sasa hivi kwa tetesi tunazozipata tunaelekea vizuri. Yaani kwa kifupi ni kwamba Simba sasa hivi inaanza kusimama.
Sikia dili la Lami Kilawi limeota mbawa bwana.
Yaani sasa hivi wachezaji ni wengi. Yaani sasa hivi kwanza wachezaji wengi wanatamani kuichezea Simba. Kwa sababu Simba si timu kubwa. Kwa hiyo kipindi hiki hata hao wa Kenya wanazidi wakija Simba wenyewe sasa hivi wanauliza vipi tumefikia wapi? Ni kwamba maendeleo yanaendelea vizuri, naendelea kuongea na uongozi. Kwa hiyo wachezaji wawili wanaokuja kutoka Kenya, muda si mrefu nitawaiteni kuwatambulisha.
Na umewataja mara nyingi kweli kweli, hao wachezaji watatamani kujua ni wachezaji gani.
Au tutajua dakika za mwisho. Kipindi hiki ni kipindi cha usajili. Kwa hiyo unaweza kawataja afu watu wengine wakajaribu kuwachukua. Unajua kuna watu wanadharau sana unajua. Kuna watu wanadharau. Yaani kuna wachezaji ambao wao wakiwataja wanajua ni wachezaji bora, lakini mimi nakumbusha tena wachezaji wanaotoka Kenya. Mimi msimamo wangu uko pale pale. Wachezaji wanaotoka Kenya ndio walioivusha Simba sana. Watu kumbukumbu hawajui. Kuna watoto wamezaliwa miaka 2000 hawajui. Wachezaji wengi waliotoka Kenya ndio waliotuvusha sana. Sana. Na walifanya mambo makubwa ndani ya Simba. Nikupe mfano mdogo tu wa Onyango. Onyango mpaka anaondoka timu ilikuwa ifungwe kirahisi. Onyango alikuwa ni beki, nilikuwa ni mtu kweli. Kuna kina Max Rengo wamepita Simba walifanya mambo makubwa.
Lakini mwisho wa siku aliondoka kwa kusema.
Lakini walifanya mambo makubwa ndani ya Simba. Kuna Max Rengo, haya, kuna kina Santo walifanya vizuri ndani ya Simba. Haya, wakina Kahata wamefanya makubwa ndani ya Simba. Kwa hiyo mimi nataka nifuate nyayo za wachezaji ambao walifanyia makubwa ndani ya Simba Sports Club.
Na kabla tujazungumzia usajili kiundani zaidi, nimeona kuna baadhi ya taarifa zimeanza kutolewa kwa upande wa klabu ya Simba ya maboresho ya kikosi, na ambapo tumeweza kushuhudia John Raphael Bocco captain akipewa thank you ya kutokuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Mchungaji, John Raphael Bocco pengine kwa muda kile ambacho amekifanya katika soka la Tanzania na akiwa na Simba, ni muda sahihi kweli ambao tuseme ilikuwa ni muda sahihi wa kupewa thank you ndani ya Simba?
Hey, yule sasa hivi umri umeenda sana na kaitumikia Simba kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo anastahili kipindi hiki apumzike, aendelee majukumu mengine kama majukumu aliyopewa kocha wa vijana. Kwa hiyo John Bocco katufanyia makubwa ndani ya Simba na anastahili apumzike ili apishe watu wengine waje waifanyie mambo makubwa Simba. Hiyo ninayokuambia, hiyo Simba ya kipindi hicho ambayo ilifanya vizuri, mmoja wapo alikuwa ni Bocco. Wachezaji wa ndani wengi sana kipindi hicho ndio walifanyia makubwa ndani ya Simba Sports Club. Alafu nilichofurahi safari hii, utulivu. Unajua watu nikwambia utulivu hawaelewagi. Utulivu ni maelewano ndani ya klabu na kuwa kitu kimoja ndani ya klabu. Ndio maana nasemaga kila siku utulivu. Utulivu ndio unaleta kila kitu ndani ya Simba, ya timu yoyote ama hata familia. Utulivu ndio mambo yote. Na ukitaka maendeleo siku zote, hata mwanaume akiwa na utulivu lazima maendeleo yaje. Kama hakuna utulivu kunakuwa na shida. Pakisha kuwa na migongano. Ila nimechofurahi safari hii, uongozi wamekuwa kitu kimoja. Mo kajaribu kuirejesha Simba ambayo sisi tunaitaka. Mbaya zaidi na viongozi wote waliosalia upande wa bodi walioteua juzi, ni ishara kuonyesha Simba inataka kufanya mambo makubwa siku zijazo. Pili, uongozi wa Simba Sports Club kwa kupitia Mo na viongozi waliopo, kitu cha kwanza ambacho unifurahisha, cha kwanza kabisa, wamejaribu wao wenyewe kuelewana. Wamejaribu kuelewana ili waweze kuleta umoja ndani ya klabu. Siku zote viongozi wakaweza kuelewana, mambo mengine yanakuwa yanafuatia tu. Kwa hiyo kitendo cha Simba, viongozi wa Simba kuelewana kumesababisha hata timu ikae pawe na utulivu ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Lingine ni kuhusu wanachama wa Simba Sports Club. Naona sasa hivi kidogo wanaelekea sasa hivi. Na sasa hivi hizi kashfa hamna tena, matusi tena hamna. Kwa hiyo hii inatusababisha sisi wana Simba kujua kwamba sasa hivi tunaenda katika hatua nyingine tena kwa ajili ya usajili wa mwaka huu.
Serge Pokou ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa sana kujiunga na Simba kutoka ASEC Mimosas. Pengine kwa aina ya uchezaji wake, mchungaji, unamuona ni ana nafasi pale Simba?
Na sasa hivi wachezaji ni wengi tu, sio huyo tu. Mfano kama hata yule mchezaji wa ndani, mchezaji wa ndani nawapenda, mfano kama yule Lau, yule anayetoka Coastal Union. Ni wale ndio wachezaji sasa ambao wao wanakuja kutafuta kitu. Achana na watu ambao tayari wao washatumika. Ni watu ambao mtu ambaye anakuja kutafuta kitu ndani ya Simba Hao ndio wanaweza kaiendeleza Simba ikafanya vizuri zaidi. Hata huyu ambao wanamhusisha kumchukua kumtoa Zambia, huyu winga ni mtu ambaye vile vile tulimuona na tunajua uwezo wake. Kwa akija ndani ya Simba, akija kuungana na hao waliopo, Joshua Mutale. Joshua Mutale kama atakuja Simba akacheza winga ya huku, alafu na Akram naye akapona ndani ya Simba, Fred yule ulikuwa unamuona mbovu utakuja kumuona mzuri. Maana Fred sidhani kwamba atamwacha, kwa sababu Fred alionekana na kitu. Kwa hiyo Fred kama atasimama pale mbele, huku atatokea Akram, huku Joshua atatokea upande wa huku, na hawa Wakenya wa kwangu hao wawili wakitokea namba 8 na namba 6 na beki ya kina Lawi, Monga la Simba itakuwa ya kutisha Afrika. Na hao waliopo kina Chasambi, Simba itafanya mambo makubwa sana. Ila kuna akili za watu zimefikiria kwamba mchezaji akitoka labda Ghana, akitoka Ivory Coast anaweza kufanya makubwa. Hiyo dhana waiondoe kabisa. Hiyo tena ni wengi wamepita Simba, wakina Sawadogo wamekuja kuziba nafasi za Watanzania ambao wangeweza kufanya mambo makubwa, lakini wao wamekuja kuziba zile nafasi mpaka Watanzania wengine wamekosa nafasi kuingia Simba Sports Club.
Lakini mataifa ambayo yanaaminika kimpira yanaweza.
Mfano kama juzi tumeona ni national team wakina Barua, wakina Wazi Junior, umeona kazi walikuwa wanaifanya. Kumbuka kwamba Zambia ilikuwa na professional wengi, lakini sisi tukamprove kwamba ligi yetu imekuwa bora sasa hivi Afrika. Ndio maana unakuta siku ile ushindani ulikuwa mkubwa na timu ya taifa inaonyesha uwezo mkubwa sana siku ile. Wachezaji wengi si wa ndani tunawajua. Unaonyesha mfano kama kipa wetu wa Simba huyu nani, kipa namba 2 wa Simba Sports Club Ali Salim. Huone kazi aliyofanya siku ile? Anafanya kazi kubwa mpaka unauliza kwamba huyu kipa anatoka wapi. Maana yake ni kwamba tukiwaamini wachezaji wa ndani itatusababisha tufanye vizuri zaidi. Na wachezaji wa ndani wana uwezo mkubwa, ila sisi tayari tumesha kwamba mtu akitoka Ivory Coast, akitoka Ghana, akitoka wapi Cote d'Ivoire, wapi huko ndo mchezaji mzuri. Hapana, kuna ndani ni wazuri ambao kwa nafasi wanaweza kufanya mambo makubwa ndani ya Simba Sports Club. Na nilichofurahi hata usajili wa Simba sasa hivi una point sehemu ambazo zinaweza kaisaidia Simba. Kumbuka hata Simba ile hii ambayo sasa hivi tuna wachezaji wengi wanatoka haikuwa mbovu sana, ila tu utulivu ndani ya viongozi ulikuwa haupo. Sasa utulivu umerejea. Hata hao waliokuwepo, hii Simba sasa hivi ingekuwa na utulivu, viongozi wangekuwa na utulivu ndani ya Simba, Simba ingechukua ubingwa, lakini shida ilikuwa utulivu ulikuwa hamna. Ila tunafurahi mwaka huu utulivu umerudi. Simba Sports Club, Mo kama mwenyekiti wa Simba kaamua kurudi katika majukumu yake. Kwa hiyo tunatarajia makubwa ndani ya Simba Sports Club.
Mchungaji, baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikizitia.